Leo nitakwenda kuelezea kuhusiana na hii panel ya Retouch Academy. Hii hapa. Retouch Academy ni wamefanya kurahisisha tu kwa kutengeneza hii panel hapa ambayo inakuwa na hizi button ambazo ni single click, unabonyeza mara moja tu inakuletea actions. Na kwa lugha nyepesi, Retouch Academy ni actions, ni actions kama ambazo hizi nilizotengeneza mimi hapa. Tofauti ambayo ipo ni kwamba hizi batani zake ziko hivi, na hawa Retouch Academy wametengeneza panel ambayo ni rahisi pia kuitumia. Umeona? Kwa hiyo lakini kwa lugha nyepesi Retouch Academy ni actions. Sawa eh? Kwa hiyo nitakwenda kuelezea jinsi gani unaweza ukaitumia. Yaani hivi vitu vilivyoko hapa unavitumiaje. Sawa eh? Nitaelezea vile vitu ambavyo ni basics ambazo zinahitajika sana sana kwenye retouch, na utaongezea na ambavyo unavifahamu, then utakuwa uko full equipped kwa ajili ya kufanya retouch ya picha zako. Okay, kwa kwanza tunaanza na hii panel hapa juu ya Dodge and Burn. Sawa? Tunaanza na hii panel hapa juu ya Dodge and Burn ambayo katika hii panel hapa tuna Dodge and Burn ambayo ni ya curve, tuna Dodge and Burn ambayo ni gray, hii ni normal Dodge and Burn ambayo iko kwenye Photoshop. Umeona? Na pia tuna hii panel hapa ya Dodge. Sawa, tuna hii panel hapa ya Burn. Kwa hiyo tuanze na hii. Ukikliki, una click mara moja tu inakuwa inakutengenezea action kama unavyoona hapa. Umeona? Imetengeneza hizi layers za curves. Umeona? Inakutengenezea na hizo visual ID. Umeona? Kwa hiyo hii ndo Dodge and Burn ya curve ambayo ndo hii ya kwanza. Kwa hii kuitumia, ukiachana na hii visual ID, ngoja tuifunge hapa. Kuitumia, umeona hapa ndani kuna curves, kuna layer za curve mbili ambazo kuna ya dodge na kuna curve ya burn. Sawa. Kwa hiyo kuitumia hii, unakuja unachukua brush ya kawaida. Sawa. Na hapa kwenye color make sure unatumia white. Ngoja tu reset hapa. Ukiklik hapa ina reset black and white. Ukibonyeza hivi vimishale hapa vina change color. Kwa hiyo foreground inakuwa white, background inakuwa black. Ukichange, ukibonyeza tena inabadili, yani ina change color kulingana na unavyotaka. So sisi tunataka white iwe kwenye foreground. Make sure white ndio iko mbele ya black. Maana yake kwamba brush yako itatumia rangi nyeupe. Sawa eh? Kwa hiyo ukija hapa kwenye hizi layers sasa, umeona? Ukija kwenye hizi layers unakuja kwenye layer mask hapa. Umeona layer mask zetu ni nyeusi. Sawa eh? Ni black. Means tunahitaji brush ambayo ni white ambayo tumeshaichagua wapi? Tumeshaichagua hapa. Kwa hiyo una click hapa, una select hapa kwenye mask. Sawa, kwenye ile layer mask unakuja una set flow yako, ila kwa sababu tunaelekezana naomba ni set flow kwenye 100 ili uone tofauti inayokuja. Sawa, nitazoom picha yangu, then kama nilivyoelekeza huko nyuma, nakumbuka nimewahi kufanya tutorial ya Dodge and Burn. Kama hujaiangalia nenda kwenye channel itazame. Sawa, iko pale. Na pia kuna video za lives nimeelezea kidogo kuhusu Dodge and Burn, unaweza ukatizama pia kwa kujifunza zaidi. So nimesha zoom picha yangu hapa, unaenda kwenye yale maeneo unayotaka kudodge, una dodge. Umeona? Maana ya dodge ni kuongeza mwanga, kwa lugha nyepesi kuongeza mwanga. Sawa? Kwa una dodge. Ukienda kwenye layer ya burn, sawa, una burn. Maana ya kubani ni kuongeza shadows kwenye maeneo unayotaka kuweka shadows. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo dodge and burn kwa kutumia nini? Kwa kutumia curve. Sawa? So baada ya kumaliza hapo, twende kwenye nyingine. Tuachane nayo, tuifute. Tunaenda kwenye dodge and burn gray ambao ndio normal dodge and burn. Sawa eh?
Kwa ukija hapa kuna layer ya darken na kuna layer ya kubrighten. Sawa? Umeona? Na bahati nzuri kwenye Retouch Academy wanakuwa wamekuandikia baadhi ya maelezo kama ufahamu. Umeona? Kwa mfano hapa kwenye kudarken wanakuambia paint with. Umeona? Ngoja niweke hapa maandishi yaonekane. Paint with black soft brush. Sawa? Na huku kwenye kubrighten wanakuambia paint with white soft brush. Yani inakuwa hivi. Kwenye kuburn ni kuongeza shadow, kwenye kudodge ni kuongeza highlight. Maana yake kwenye kuburn tumia brush na rangi nyeusi, kwenye kudodge tumia brush na rangi nyeupe. Haihitaji mambo mengi. Kwa hiyo unachukua brush yako ya kawaida kama hii, sawa, ili iwe soft, unashusha hardness, sawa, mpaka 0, iwe 0. Hiyo ndo soft brush, sawa. Kwa hiyo flow yetu unaseti kulingana na unavyohitaji, lakini tutaseti 100 ili uweze kuona effect ya kitu ninachokifanya. Kwa hiyo sasa tunakuja kwenye dodge hapa, hii layer ya chini ndo ya kudodge. Hapa sasa hatuchagui layer mask, tunachagua hii layer yenyewe ya nini, ya kudodge hapa. Kwa hiyo tutadodge hapa, sawa. Brush yetu iko set, tuna dodge. Umeona? Umeona? Hiyo ni kudodge. Tukija hapa tuna change. Mwanzo tulikuwa na rangi nyeupe iko mbele, sasa tunaibadilisha rangi nyeusi inakuja mbele. Tuna select layer yetu ya kuburn, tuna burn. Sawa? Hiyo ndo dodge and burn gray. Hii ni normal dodge and burn iko kwenye Photoshop. Sawa eh? So ila hapa tunajifunza kuhusu panel ya Retouch Academy. So hiyo ni button ya pili. Tuondoe hii. Sawa? Hizi ni brushes tu. Sawa? Hizi ni brushes. Ukiselect zitakupeleka tu kwenye brush. Sawa? Hapa tuna dodge, hapa tuna burn. Kwa hiyo ukibonyeza hii ni single dodge ya curve. Umeona? Ni layer tu ya kudodge. Ukibonyeza hapa inakuletea layer ya kuburn. So naomba tuiondoe na hizi, ziondoe. Sawa. Hii ni kwa ajili tu ya visual aid, inakusaidia kuona, inakutengenezea zile layer za visual aid. Hii hapo. Sawa. Kwa hiyo oh yes, hiyo ndo paneli, ni panel ya Retouch Academy, kipengele cha kwanza cha dodge and burn. So tunaenda kipengele cha pili cha frequency separation. Sawa eh? Kipengele cha pili cha frequency separation na chenyewe kina batani hizo ziko nne hapo. Sawa, kuna frequency separation via Gaussian blur, kuna frequency separation via median. Hivyo ndo vitu basic. Sawa eh? Kwa hiyo tuone inavyokuwa. Ukibonyeza button ya frequency separation via Gaussian blur itakutengenezea ni actions, itakuletea hivyo, itakupa Gaussian blur, uchague radius ya Gaussian blur yako unayotaka kutumia. Kwa sababu tunajifunza, let's keep it that way, tusiibadilishe, tuiache katika 6.4. Bonyeza okay, itaendelea kuform frequency separation yetu. Unaona? Kwa hiyo tuna kitu kama hiki hapa. Hii ndo layer yetu ambayo tutatumia kwa ajili ya kufanya retouching kwenye raw layer ya color ambayo inadili na skin tone na nini. Hii ni kwa ajili ya color correction kwa watu mlioangalia live yangu iliyofanya hivi karibuni kabla ya hii video, nimeelekeza kuhusu hizi. Sawa. Halafu pili tuna Tuna high frequency ambayo hii inadili na skin textures, yani textures kwa ujumla za picha yetu zitakuwa hapa juu kwenye hizi layer za nini, za frequency, high frequency. Kwa hiyo hii ndio frequency separation kwa kutumia Gaussian blur. Na jinsi gani unaitumia? Unatumia kwa kuchukua, unaweza kuitumia kwa kuchukua nini? Kwa kuchukua brush yetu ya mixer brush. Sawa, eh? Mixer brush, not color replacement, mixer brush. Sawa? Hii ndio brush ambayo tunatumia kwenye frequency separation. Ngoja nikuonyeshe mfano. Sawa? Nikuonyeshe mfano. Ongeza size. Kwa hii na umeona nimeselect layer ya chini, means nadili na skin tone. Umeona? Hii ndio brush yetu ya kufanyia nini? Hii ndio brush yetu ya kutumia kwenye frequency separation, inaitwa mixer brush. Sawa? Ukiselect hapa una hold kidogo, ukiklik una hold kidogo inakuletea hizo options. Unachagua hii hapa mixer brush tool. Sawa? So hiyo ndo frequency separation. Na hapa juu hapa kwenye high frequency hapa tunatumia any of this, yani moja kati ya moja wapo ya hizi. Tuna clone stamp tool, sawa, unaweza ukatumia. Tuna patch tool, unaweza ukatumia. Tuna healing brush, unaweza ukatumia, na tuna spot healing brush, unaweza ukatumia. Unatumia kitu ambacho kwako ni rahisi, sawa eh? Kitu ambacho kwako ni rahisi. Kati ya hizo tools nne, kwako ni ipi kwako ni rahisi unaweza kutumia? Utaangalia, utachagua. Kwangu mimi naipenda stamp tool, naipenda patch tool kwa sababu zinanipa uhuru wa kufanya nachotaka. Umeona eh? Kwa hiyo mfano hiyo ni inatumia stamp tool, nita sample, nitafanya nacho taka. Kwa hiyo hii ni ina sample na kupaste. Sawa eh? Una click alternative, yani ile alt button, sawa? Una click ile, unashikilia, una sample, then unapaka. Umeona? Hiyo ni stamp tool, sawa? Ukija kwenye patch, sawa, una select, unachagua mahali unapotaka kusample, una drag, unaachia hiyo, sawa, simple as that. Kwa hiyo hiyo ndio frequency separation via Gaussian blur, sawa. Tuondoke twende kwenye via median blur, sawa. Okay, hapa pia inakupa wewe uwanja wa kuchagua radius yako, sawa, ambayo is same as Gaussian blur, yani kwamba ni radius ya blur ambayo itakuwa applied kwenye nini, kwenye layer, sawa. Tunaacha hapo hapo kama ilivyo, tuendelee mbele kwa sababu ya just learning jinsi gani ya kutumia hii. Afu wewe utaenda kufanya mazoezi, kulingana na nini unataka kuapply. Okay. Layers zinakuja vile vile, hazina tofauti na ile ya kwanza, sawa, kama hivi. Na brush unatumia zile zile, unatumia mixer brush. Hapa juu utatumia tools zile zile, either healing brush, spot healing brush, patch tool, clone stamp, ni wewe mwenyewe ambavyo utaamua. Hiyo ndo frequency separation kwa kutumia nini, median, sawa. Tunakuja hapa hii button ya custom, sawa. Custom inakupa wewe uchaguzi wa nini, wa kutengeneza mwenyewe frequency separation yako. Lakini kwa nini ujitese wakati ushatengenezewa action? Haina maana. Kwa mimi pia situmiagi hii. Ndio maana ya kutengeneza action, kwamba usiwe una create hivi vitu mara kwa mara. Umeona eh? So tunaendelea, tunakuja digital skin texture.
Sawa. Unless sijui umeifanyaje picha yako mpaka ipoteze texture, lakini kwangu mimi pia hiki kitu situmii. Sawa, hiki kitu mimi huwa situmii. Nadhani mnaona effect yake. It's not organic, yani kwamba texture zake haziendani na skin texture to that extent. Sawa, zinakuwa more of artificial. Kwa hiyo si shauri sana watu watumie, so tuachane nayo, lakini iko kwenye panel. Kama unataka kutumia, it's up to you, unaweza ukaitumia. Sawa, eh? Tukija kwenye luminosity masking, actually ni kipengele pia ambacho mimi huwa sikitumii. Sawa, eh? Lakini unaona kazi yake ni kama hivyo. Sawa, just like that. Ila pia kama unaona you need to select those highlights or shadows, this might work for you, lakini yeah, just like that. Kwa tuna hiyo kitu hapo ambayo ndo nini, luminosity masking. Tukienda kwenye kipengele cha 4, hii ni face makeup and hair. Hiki unaweza ukatumia kulingana na uhitaji wako, unaweza ukakitumia kwa sababu hizi Magic Eyes na Magic Smile hazina tofauti na action nilizotengeneza hapa za teeth whitening na eye color, hazina tofauti, zinafanya kazi sawa sawa, inaendana. Kwa hiyo tuanze na hii Magical Skin Tone, sawa, ambayo itakutengenezea tu hizo adjustment layer za kwenda kuadjust kwenye skin yako. Umeona? Kwa hiyo ndo Magical Skin Tone imekupa hapa maski ambayo ni black, means unatakiwa utumie brush ambayo ni nyeupe, tusema kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo nikiwa na brush, sawa, ina even color za nini kwenye skin tone, ina even color ya ngozi. Sawa, mtufunge. Nadhani mnaweza mkaona kuna kitu kinabadilika hapo, kwamba kuna color inakuwa kama ilikuwa imepishana pishana kidogo, kuna somewhere inakuwa even, yani inakuwa inaelekeana. So kama unahitaji kuitumia ndio hivyo inavyotumika. Lakini pia oh, okay, ngoja niirudishe. Lakini pia unaweza ukasample color kulingana na uhitaji wako. Unafungua tu hapa ndani, sawa. Ukishafungua hapa ndani, kwa sababu hapa ndani kuna shadow na midtone, sawa. Hapa ndani hapa nilitaka kusahau hii kitu, unaona kuna shadow na midtone, sawa. Kwa hiyo hii ni shadows. Kwa hiyo unaweza uka double click hapa, itakufungulia hii color picker, sawa, ambayo utasample color kulingana na ile unayohitaji. Let's say na sample hii, sawa, sample hii kwa ajili ya shadow zangu, au tafute sehemu ambayo ni dark kidogo, sawa. Let's say hii inaweza ikaweka. Okay, hiyo ni color ambayo tuta apply kwenye shadow. Alafu katika midtone hii hapa adjustment layer yake hii hapa, tuta select, tuta sample rangi ambayo inaendana vizuri na model wetu au na picha yetu ambayo tunaiedit. Hii hapo, that's best. So tuna rangi mbili hapo ndani, tuna rangi ya shadow na tuna rangi ya nini, ya midtone, sawa.
Then tutakuja kwenye layer mask yetu, alafu ndo hapo sasa tutatumia brush. So ukiwa unatumia brush, ngoja niongeze size. Ukiwa unatumia brush, make sure foreground color yako ni nyeupe ili uweze kutumia rangi nyeupe. So nikibrush kama hivi, umeona ina yale maeneo yote ambayo yana fall kwenye midtone, rangi tuliyoichagua kwa ajili ya midtone itakuwa applied, na yale maeneo ambayo yana fall kwenye shadows, rangi tuliyoichagua kwa ajili ya shadow itakuwa applied. Sawa eh? Kwa hivyo hiyo ndo magical skin tone, japo mimi huwa siitumii, ila ndo kazi ninayofanya hiyo. Tunakuja glowing skin. Sawa, akoneni ka kipengele kingine. Sawa, tuangalie content zake ndani hapa. Mimi siitumii, lakini tuangalie hizo content hapo. Kuna curves and hue and saturation, curve ambao wameiboost kidogo kwenye highlight, hue and saturation wamedesaturate kidogo, wamedesaturate hapa colors kwenye master. Sawa, hiyo sawa. Alafu yes, ndo hizo ametupa layer mask hapa ambayo iko inverted, means tunatakiwa tutumie brush yenye rangi nyeupe, ya maana foreground yetu hapa rangi yetu ya mbele iwe nyeupe. Sawa eh? Kwa sababu ni glowing skin means inabidi tu apply maeneo ambayo yana highlight kuboost. Sawa, kuboost maeneo yenye highlight. Unaweza mkaona kitu inachofanya. Sawa, let's tuone before and after. Before, after. Umeona eh? So ni kama inakuwa ina boost yale maeneo yenye highlight. Sawa eh? Okay, tuendelee hapo. Tunakuwa tumemalizana na hiyo glowing skin. Tunaenda kipengele kinachofuata, anti pink. Okay, so it's just like that. So hii ina apply moja kwa moja. Nadhani mnaweza mkaona tofauti. Sawa, hii ni kabla. Actually, ngoja tutumie hapa. Hii ni before, hii ni after. Kuna katofauti fulani mnaona ni kama imeondoa zile color ambazo ni secondary color au ni color ambazo zinaendana na magenta zimepungua. Sawa? Yaani imezipunguza kwenye skin tone, kwenye background in general imezipunguza zisiwe kali sana. Kwa picha yetu inakuwa more orange kama mnavyoona. Hii ni before, hii ni after. Umeona? Kwa hiyo yani picha yetu inaongezeka ile brownish ya skin tone, unaona kama ina pop vizuri zaidi. So hii pia yes, unaweza ukaitumia. Unaweza ukaitumia Magic Eyes. Okay, sasa nilichukua picha ambayo hajafungua macho, ameangalia chini, lakini Magic Eyes kama umeniona nikiwa nafanya eye color, nikiwa nafanya eye color hii ina work kama ile, haina tofauti, haina tofauti kabisa. Ngoja ifunguke, then tuangalie content zake kwa ndani zikoje.
Lakini kitu cha kukumbuka kwamba Retouch Academy, panel ya Retouch Academy ni actions. Sawa, eh? Ni actions. Kwa hiyo usiwe kwamba unatumia action ukasema like mbona hazitoi results nzuri kama Retouch Academy. No, unaweza hata ukapewa Retouch Academy na usitoe results nzuri. Unachotakiwa kufanya ni kuelewa kitu unachokifanya na nini unahitaji. Sawa, eh? Kwa sababu kuna watu hata Retouch Academy hawajai kuinstall kwenye PC yao, kwenye Photoshop. Wanatumia tu actions na wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ni vile tu wewe una prefer kutumia nini na unaielewa kwa jinsi gani, kwa kiwango gani. Sawa, eh? So hapo Magic Eyes, content zilizoko hapa ndani. Unaona? Hii ni ya color balance, no, hue and saturation means hii tunaweza tukachange iris color. Iris color unaweza ukachange kupitia hapa. Sawa? Dark, light. Hizi ni layer mbili ambazo actually hii ni overlay, hii ni multiply. Means unaweza uka add light kwenye macho na uka darken iris. Sawa? Umeona, eh? Kwa hii ni ya ku darken iris, hii ni ya ku add light kulingana na jinsi unataka ku manipulate hizo macho ya picha unayo edit, macho ya picha ya mtu unayemedit. So hii ni sehemu ya manipulation. Sawa, tuende kwenye hii group ya chini, group ya chini ambayo ndo sehemu ya kusafisha macho. Ndani yake kuna hizi layers hapa, amesample, amecopy layer. Sawa, hii layer yetu ya chini iko hapa ndani, imekuwa copied. Kuna hii channel, umeona hii hapa, kwa huko ameadjust some colors na nini, alafu ana hue and saturation, tuone okay, ameshusha red saturation, then ameongeza highlights kwenye red. Yes, hivyo. Kwa hiyo hapa unatumia hapa, tumia brush nyeupe kwa sababu hii nini layer mask iko inverted, ni black, means unatumia brush nyeupe. Na hapa pia layer mask iko inverted, unatumia brush nyeupe. Hiyo ndo Magic Eyes. Sawa, eh? Tunaondoka, tunaenda Magic Smile. Magic Smile, Magic Smile. Hapa ndani kwenye group tuna channel mixer na tuna hue and saturation. Ka adjust some colors. Obviously itakuwa ni nini? Ni red, yellow maybe and orange, don't know, lakini huko kwa sababu meno itakiwa yawe meupe na hizo rangi ndo mara nyingi zinakuwa zinaonekana kwenye meno. Reddish, yellowish, yes, na some oranges. Sawa. Kwa hiyo tukija hapa kwenye hue and saturation atakuwa amedesaturate some colors. Let's see ni zipi amedesaturate au haja desaturate some colors. Okay, hii hapa yellow. Kitu nilikuwa nakwambia kwa amedesaturate yellow, ameongeza highlights. Means ukitumia hapa brush nyeupe kwa sababu layer mask iko inverted, so unatumia hapa, make sure of that, usisahau. Hiyo ndo Magic Smile. Tunaondoka. Sawa. Hapa remove body and hair facial. Hii inakusaidia tu kuondoa some baadhi ya vitu ambavyo unaona labda umefanya retouching na bado vinaonekana onekana, so inaweza kusaidia kuondoa. Haina tofauti sana na frequency separation, it's like inaelekeana.
Ila tu inaongeza vitu vichache vichache. Ngoja tuone ambavyo inafanya kazi. Okay, ndani ya group tuna high frequency na low frequency. Tumepewa layer mask. Chukue brush letu, tukipitisha hamna kinachobadilika au kinabadilika kidogo. Okay, ngoja tuka adjust, tukairani upya, tuingize some settings, remove hair and body, remove body and facial hair. Kwenye high pass tutaiacha hapo 1.2, tutaenda Gaussian blur tunaongeza, sawa, tuongeze up to let's say 6. Sawa, tumeongeza hadi 6. Tunaenda hii tuiache ilivyokuwa, sawa. Alafu twende tukaone kama kuna kitu kitabadilika. Brush yetu hii hapo tunayo, umeona? So ukishafanya frequency separation inaweza ikakusaidia ku even out some things, lakini pia situmiagi sana. Kwa hiyo ndio hivyo inavyofanya kazi. Tunaenda hair highlight, sawa, kama tu skin glowing ilivyokuwa, wametupa tu curve ambayo itakuwa, tuone umeifanya nini. Okay, ni curve lakini amebadili nani, blending mode, anatumia linear dodge add anayotumia. So hii ni kwa ajili ya nywele, hii ni kwa ajili ya nywele, sawa. Chukua brush yetu sha, kwa tukipitisha kwenye nywele umeona ina add nini, highlights. So usipitishe nywele zote kwa ujumla kama hivi, hapana, hapana, usifanye hivyo. Kwa unachofanya ni kwenda yale maeneo yenye highlight, sawa, maeneo yenye highlight, tupunguze size ya brush yetu, sawa. Maeneo yenye highlight ndio utapitisha kuboost zile highlights zionekane, lakini sio nywele zote kwa ujumla. Na make sure una change flow. Mimi nimeweka 100 kwa sababu nataka uone effect ya kila kitu tunachokifanya kinakuwaje, sawa. Kwa hiyo unaitumia maeneo yenye highlight kama unahitaji kuitumia, lakini pia dodge and burn kule unaweza ukafanya pia hiki kitu bila shida yoyote, kwa sababu ndo kile kile, sawa. Tunaenda mbele. Quality control, honestly mimi sijawahi kutumia, kwa hiyo sidhani kama pia naweza nikaielezea vizuri, lakini yeah, just like that. Sijawahi kuitumia, sawa. Hapa chini tuna adjustment layers, sawa. Tuna adjustment layers. Ngoja tufanye hivi ili tuone, ili tuweze kuona. Hapa chini tuna adjustment layers. Hizi ni kwa ajili ya custom, kama unataka ku create action zako sijui na nini. Although na zenyewe mimi sijawahi kuzifanyia kazi, lakini hapa pia tuna adjustment layer ambazo pia ziko hapa, sawa. So utaangalia urahisi wako ni wapi. Kwa mfano hii hapa ni levels, sawa. Hii ni curve, hiyo ni hue and saturation, selective color.
Okay, nilikuwa nimeselect adjustment layer, tulitakiwa tuselect huku ili liquify iweze kuapply. Liquify ina apply kwenye nini? Kwenye picha, sio kwenye adjustment layer. So tukiselect hapa inaweza ika apply, itafungua liquify effect. Sawa, eh? Nadhani mnaelewa kutumia hii kwa watu mnaopenda kuongeza shape, kupunguza, kuset sijui unamuongeza mtu shape kwenye mahipsi, unamuongeza sijui nyuma, kifua, unapunguza punguza mashavu. Liquify ndo kazi yake. Sawa? Hii ni somo la siku nyingine kwa wale mnaoelewa. Nadhani mnanielewa nikisema inatumika kwenye photo manipulation sana. So tukitoka hapa, tukija hapa, hii smart ni smart liquify. Sawa, means ina create layer. Sawa, ina change to smart object na inaiwekea layer ya liquify. Sawa, mfano tukiclick, unaona, eh? Kwa hiyo inatuleta kwenye liquify page ambayo, okay, let's say tumeshamaliza process zetu, tumebonyeza okay, inarudi inatengenezea smart object, ina apply na filter pale na nini kila kitu. So hii ndo hii hapa. Tukija hapa, hii ni sharpening. Sawa, hii ni sharpening. Kama umeedit picha yako imepoteza some details, hiyo ni kwa ajili ya kusharpen. Nadhani nikisema sharpening watu hawaelewi ni nini, lakini mnaweza mkaona. Ngoja tu sharpen twice. Sawa, ili uone tofauti. Umeona? Nikifunga na kufungua, hii ni before, hii ni after. Umeona some details zinaonekana zimepop, zinaonekana zinatoka, zinaonekana vizuri, picha inaonekana sharp. Sawa, kwa hiyo hiyo ndo sharpening. Sawa, toa hapa, futa, twende mbele. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema hiyo ndo Retouch Academy panel na features zake. Hizo ndo action zote ambazo inaweza ikafanya ikakurahisishia wewe kazi ya kufanya retouching ya picha yako. Na yeah, just like that. Kwa wale ambao mnataka kujifunza zaidi kuhusiana na Photoshop, make sure una subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, na msiache kulike, acha comment, toa maoni, nini unataka nikufundishe, kwa wakati gani, unahitaji nini. I'll be there to help you. Na share na marafiki, share na marafiki ambao wanahitaji kujifunza pia, share na marafiki, make sure wana subscribe pia. Asanteni. Kwa wale ambao hawajaelewa namna gani ya kufanya retouching na nini, kuna tutorial iko YouTube ambayo iko kwenye channel yangu. Ukienda pale nimeelezea vizuri namna ya kufanya frequency separation, kuretouch picha. Nimeeleza vizuri kwa uzuri kabisa. Ukienda pale utafundishwa na utafundishika tena kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Kwa hiyo usisite, bonyeza kliki hapo juu, nenda kule ndani katizame, alafu utakuja uniambie jinsi gani imekuwa rahisi kwako. So katizame. Asante.